Nimesikiliza maelezo ya mdogo wetu Jacqueline kama ambavyo pia jana Mheshimiwa Steve alinidokeza. Nimeguswa sana. Nikisema nimeumia sana, sitaki kutumia neno hilo kwa sababu sitamani naye aendelee kujisikia kuumia, lakini nimeguswa kwa namna ambavyo amekuwa sio wa kukata tamaa. Ameamua kwamba kuna jambo na kuna ndoto lazima ifikie, na anaomba watu wamshike mkono ili aweze kufikia ndoto hiyo. Na mimi nichukue nafasi hii kuungana na yeye, niwaombe na marafiki zangu ambao wengine wamesha, jana nilivyoiposti katika mtandao wangu wa kijamii wa Binamu Bananga, kuna baadhi ya marafiki zangu wameshatoa ahadi ya kumsaidia, ambao kwa sasa sitawataja kwa sababu bado naendelea na mawasiliano na hao na wengine pia. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu yangu Steve na taasisi yake ya Mama Ongea na Mwanao kwamba jambo hili umefanya jambo kubwa. Kwa lugha nyepesi niseme unamkopesha Mungu na malipo yake kwako ni makubwa sana. Kurudisha tabasamu la waliokata tamaa ni jambo kubwa sana. Nichukue nafasi hii pia kuomba serikali kwa upana wake na taasisi zake, kwa maana wizara na taasisi zinazoshughulika na mambo yanayofanana na haya, watazame. Ni wengi wamekata tamaa, ni wengi wanatamani kurejeshewa tabasamu, kama ambavyo Jacqueline amesema, ambavyo amekuwa akimtazama mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matumaini makubwa. Sisi pia tunakuunga mkono kwa tumaini hilo, na tunaamini serikali yake kwa mbawa zake watakufunika na watakunyanyua na utafika kule ambako unatarajia. Lakini hoja, Mheshimiwa Steve, unafahamu biashara ya mziki ina muda, wakati mwingine unakuwepo, wakati mwingine unakuwa haupo. Mahitaji ya kimsingi ya Jacqueline ni makubwa kwa ajili ya kuishi, kwa ajili ya kuishi. Mtu anaishi na paralysis, wote mnafahamu mahitaji yake ni makubwa, kuanzia yeye binafsi na msaidizi wake na wale wote ambao wanaishi naye. Ana mahitaji mengi kuliko binadamu ambaye ni mzima, kwa maana kwamba msaada tu wa kumfanya aimbe, hicho ni kipaji cha Mungu. Kununua kazi zake ni hatua moja, kuzisambaza ni kazi ya pili, lakini inawezekana albamu ikaenda ikafika mwisho na maisha bado yanamsubiri. Tufikirie na kitu kingine ambacho anaweza kufanya Jacqueline, kumwasisi na kazi ya muziki ambayo anaifanya kwa passion. Anaweza kuwa mfanyabiashara, lakini pia anaweza kumalizia masomo ambayo ni ndoto yake. Na ndio maana nimesema taasisi za kiserikali zinazohusika waone huyu hakumaliza kidato cha sita, kwa maelezo yake sijui kama alimaliza, lakini ulemavu haumzuii kumaliza. Waingereza wanasema disability is not inability. Anaweza kufika anapotamani kwenda. Tumeona watu wanasoma wengine elimu ile ya MEMKWA, lakini huyu anaweza kurudi darasani akafanya biashara, akaimba muziki na kila jambo lake likaendelea. Na Mwenyezi Mungu anayeishi atambariki na atabariki wale wote ambao wataguswa na hili. Ninawashukuruni sana.